Baada ya Diamondplatnumz kufanikisha kuonana na Mzee Makosa, na yeye aliguswa na ile interview ambayo Mzee Makosa alikuwa ameifanya kuhusiana na yeye kuwa tajiri and then baadaye akaja kufilisika, akapoteza vitu vingi. Basi alimpatia kiasi cha shilingi milioni 10 za Kitanzania kama kumpa moyo kwamba haujapoteza bana, una kila nafasi ya kupata chance nyingine kwenye haya maisha. Sasa hivi ni zamu ya Harmonize. Harmonize actually ameomba pia kukutana na Mzee Makosa kwa sababu alikuwa anataka ajifunze kitu au amesikia interview ya Mzee Makosa actually. Mzee Makosa alisema alikuwa na wanawake wenye big nyash, wenye mizigo, lakini baadaye baada ya pesa kukatika na wao pia waliondoka. So Harmonize anasema kuna kitu cha kujifunza hapa kwa Mzee Makosa na naomba nikutane naye huyu mzee na kitu cha kujifunza. So yeah, ameandika kwenye Insta story yake. Kwa Harmonize, purpose ya kukutana na Mzee Makosa ni tofauti na ile, I mean, na ile ya Diamond. So kwake yeye anataka kujifunza, lakini pia anaomba sana kukutana naye. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl, niko na Goldberg hapa. Yes, Goldberg hapa niko nao as always, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers pamoja na Magic Builders International. Niko nao hapa, your girl Sarafina Jerry wa Manchester. Actually, hii jezi nimepewa, nitakuja kukuambia nimepewa na nani, but stay there. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa amepost pale kwenye Insta story. Hii ni interview ambayo Mzee Makosa aliifanya Bongo FM, ambapo kichwa cha habari kabisa hapa kiliandikwa nilikuwa napenda wanawake wenye mizigo. Lakini ukisikiliza hii interview Mzee Makosa anasema nilikuwa napenda wanawake wenye mizigo lakini waliniacha kwa sababu nilifilisika, lakini mke wangu huyu nina ndoa naye ya miaka 30 nipo naye, tushapendana sana, tushachukizana sana, lakini here we are. Nilipenda wenye mizigo lakini waliondoka. So Harmonize akaja kuandika hapa, naomba kuonana na huyu mzee tafadhali. Hapo kwenye walikuwepo wenye mizigo pamenishtua, nina la kujifunza. Alafu kweli wanaondokaga na mizigo yao. So Mzee Makosa ali made a point kwamba nilikuwa na wanawake wenye mizigo lakini nilivyofilisika waliondoka kwa sababu mtu ana mzigo huo, huwezi kumlea kama pesa zimeondoka. So yeah, nilikuwa na pesa lakini wenye mizigo waliondoka baada ya pesa kuondoka. So cha kujifunza ni kwamba mchague mwanamke wako mmoja, tulia naye, kwa sababu kama ameweza kukuvumilia mabaya yote uliomtendea wakati una pesa, haiwezi kumshinda ukiwa hauna pesa. So yeah, hiki ni kitu kikubwa sana ambacho Harmonize, I mean, Mzee Makosa amekisema na Harmonize amekichukua kama kilivyo kwamba wenye mizigo tunakuwa nao, lakini itafika point wataondoka, and what the point ya kuendelea kuwang'ang'ania? Bora umtafute mtu ambaye hana hiyo big haga lakini anaweza kukuvumilia. Haya, Mzee Makosa anasema miaka 30 lakini amekuwa na huyu mwanamke wake ambaye ni mkewe. So kama akikutana naye tutakuja kukujuza hapa hapa. Your girl Sarafina Jerry, I'm out behind the camera ni Young Boy N, Hans Kana mnapenda kumuita hivyo. And this is how we do.